Sio mtu tu. Haipo hiyo kokote. Mimi sio mtu tu. Mimi ni mwana wa Mungu halali kabisa. Yaani anachozidi Yesu ni kwamba alizaliwa wa kwanza. Ila na mimi nilipozaliwa kwenye familia ya Mungu tuna share. Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na 17. Warumi 8:16 17. Maandiko yanasema kadhalika Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na ikiwa tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithi yote alionayo Mungu pamoja na Kristo. Sio kwamba Kristo anachukua share kubwa afu anasema nyie gawaneni madogo, gawaneni kilichobaki. Biblia inasema anachokula tunakula, anachopewa tunapewa, anachoweza kupata tunapata. Hii ndio mentality inayozalisha miujiza. Yesu hawezi kuomba lolote kwa Baba na lisitokee. Mimi siwezi kuomba lolote na lisitokee. Mtumishi usijikweze, ndio nishasema sasa. Hiyo ndo tofauti yangu na wewe. Wewe unaomba afu unasema mapenzi yako yatimie. Mimi nayafahamu. Ombeni lolote kwa jina langu na Baba atalifanya. Tayari nafahamu lolote. Lolote hata kama ni kichwa chako kihamie kwa huyu nalo lipo. Mguu uliokuwa umekatwa wote mwingine, hilo inawezekana. Kwa mimi lolote ni lolote, kwa wewe lolote lina matabaka. Amesema hii limeoza. Hiyo tumwachie Bwana. Mimi lolote ni lolote. Wewe sasa, wewe kidogo unajua kupambanua mambo, umesoma nini mwenzetu, unaelewa mambo hayo masayansi manini, kwa hiyo amemeza uungu wako. Kwa hiyo maandiko yanasema sisi sio raia tu, sio watu waliookoka na kunusurika kwenda motoni. Sisi tumeokolewa ili tufananishwe na mfano wa mwanae, ili Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu. Na niwape siri, unajua kwa nini Yesu alikuja kwenye mwili? Ni kweli kabisa, jambo la kwanza ni ili aweze kulipa fidia ya dhambi katika mwili, kwa sababu dhambi iliingia kupitia mwili. Mwili wa nani? Wa Adamu. Ni kweli kabisa, ilibidi mtu mwenye mwili tena ashinde, ili wale waliokuwa wanapata madhara ya dhambi ya mtu wa kwanza mwenye mwili wafutiwe hatia kihalali kabisa. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ni mavumbi atoka katika nchi. Adamu wa pili ni roho itiayo uzima. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo Yesu alikuja kwenye mwili ili ashughulike na dhambi. Ukiondoa hiyo, jambo la pili, kwa nini Yesu alikuja kwenye mwili? Alikuja kuonesha mtoto wa Mungu anapaswa aishije. Hiyo ndo ambayo hamuoni, nyie mnaona tu Mwokozi alinifia, alinifia, alinipenda, ameondoka na dhambi zangu. Safi kabisa, mko vizuri. Ameondoka na dhambi zenu, ila mmewahi kuona lifestyle yake? Yesu ndo mwana wa kwanza wa Mungu. Yohana 1:18 nasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Yohana 1:18. Ila mwana aliyetoka kifuani mwake ndiye aliyekuja kumfunua au kumdhihirisha. Yesu alikuja kuonesha kama mwana unapaswa uishije. Ukikosa boti tembea juu ya maji. Yesu alikuja kuonesha kwamba huo ndio utaratibu wa wana. Yaani imefika mahali shetani anatuzidi kuhusu wana wanapaswa kuwaje. Shetani anajua kuliko sisi. Shetani alimkuta Yesu siku moja akiwa na njaa baada ya siku 40, akamwambia ikiwa wewe ni mwana, geuza. Shetani anajua wana wana uwezo wa kugeuza mambo magumu kuwa malaini. Hujaisikia hiyo? Najua hujaisikia na umekuja na mambo magumu hapa. Shetani anafahamu wana wana uwezo wa kugeuza mawe kuwa mikate. Ndoa iliyovunjika miaka 3 kuwa ndoa tena baada ya camp. Shetani anajua ni kawaida. Ila mwana wa Mungu yuko hapa anasema Mungu akipenda itarudi. Unaona tofauti? Shetani anajua kabisa ili nithibitishe kwamba wewe ni mwana kweli, geuza na kupa mazoezi ya vitendo, kwa sababu haya mambo ni madogo kwa wana. Ikiwa wewe ni mwana, jitupe. Wana haijalishi wako wapi, huwa wahusiki na madhara. Huwa kuna malaika maalum wa kuwadaka. Najua wana si kama raia, wana ngozi kama ya watu wengine, sura kama ya watu wengine, damu kama ya watu wengine, lakini hawahusiki na mabaya yanayoendelea duniani. Wakijitupa wanadakwa. Wana sio kama raia wengine. Ila hapa kuna Wakristo ambao kufa ni kawaida, kupata ajali ni sawa, unaweza ukaamka ukafa mchana ni kawaida. Sasa Wakristo si wana. Wakristo ni Wakristo. Wakristo ni watu wa madhehebu yao.
Shetani anajua wana ni watu wa namna gani. Wana hawajui wao ni akina nani. Unaona hatari ilipo hapo? Shetani anajua mwana akijitupa, we malaika wazamu wataeleza ameangukaje. Ila mwana akiwa hapa anakuambia unajua, maisha yaone hivi, unaweza ukawa mzima leo, kesho una mguu. Mwana wewe ujafa hujaumbika. We sio mimi. Sio mimi, mimi nimeshaumbika. Wafilipi 2:10 inasema kwa maana tu kazi yake tuliumbwa ndani ya Kristo. Sio ujafa hujaumbika, mimi nishaumbwa. Mimi nimeumbika, ni miguu ninayo, mikono ninayo, nimejiridhisha kabla mpaka naondoka duniani sina ulemavu wowote. Nimeumbwa ndani ya Kristo. Mwenzangu hujafa hujaumbika. Haya, kufa sasa uumbwe. Matatizo makubwa ya wana ni kutojua wao wana nini na ufalme wao una nini. Ndio shida kubwa ya wana. Watu mnasoma ile habari ya mwana mpotevu na mwana aliyebaki, ila mnaonaga tu makosa ya mwana, dhambi za mwana, yule aliyekwenda kazini akawa na makahaba, akapigika, akala chakula cha nguruwe, akarudi akaomba msamaha, akachinjiwa ndama. Ila ambacho mnashindwa kuona ni kwamba kuna utaratibu ambao mwana mdogo aliujua ambao mwana mkubwa hakuujua. Kwenye ufalme tunaoishi, mwana asiyejua haruhusiwi kupata ambacho baba yake anacho. Mwana asiyejua haruhusiwi kupata ambacho baba yake anacho. Luka 15 mstari wa 11 hadi 32. Luka 15 mstari wa 11 hadi 32. Luka 15. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Sasa hapa tulipokaa kuna wana wawili. Sio wana wawili kwa mantiki ya dhambi. Kuna wana wawili kwa upande wa wanaojua. Wana wanaojua ndo wanaoombea wagonjwa wakapona, na wana wasiojua ndo wanaoumwa alafu wanatusumbua tuwaombee. Umeona tofauti? Wote ni wana wa baba, unajua, na mbingu zinakwenda moja. Hakuna upendeleo. Ila kuna wana wanaojua na wana wasiojua. Biblia inasema yule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali nayo niangukia. Hakusema ninaomba, alisema nipe. Wana wanaojua huwa waombi, huwa wanachukua. Wanapunguza maombi, wanafika kwenye declaration level. Wanatamka vitu vinatokea. Wanaumba vitu vinakuwa. Wakimrahani mtu wanatokea dubu wanawala. Hao ni wana wanaojijua. Uje kusoma kwenye maandiko mtu kama Elisha, watu wakamdharau, paa we mwenye upaa, paa we, wala Mungu akumwambia waue. Yaani ni yeye kwa hasira yake akasema, mnasema nina nini? Nina upara. Jamani acheni jamani. Sitaki ugomvi na mtu. Ah, wewe una lolote? Utatuambia nini? Wewe ni mtu kama sisi tu. Mna uhakika mimi ni kama nyinyi? Okay, basi Biblia inasema akageuka akawarahani kwa jina la Bwana. Ilikuwa ni mjini, sio porini. Sio katikati ya Mikumi au Serengeti au Selous. Ilikuwa ni mjini. Biblia inasema amemaliza kuwarahani, akatokea dubu jike. Posta. Posta atokee dubu jike, wewe inaingia akilini posta au Kariakoo. Maanake wana uwezo wa kuumba visivyo kuwepo. Wana uwezo wa kuumba hadi matatizo. Mwana mmoja wa Mungu ambaye ananilea mimi, siku moja alikuwa bungeni kule akasema, mambo ya corona corona yale akayasema sema. Mwenye spika yake akamwambia hivi, wewe unajifanya mjuaji humu ndani, unajifanya unawazidi wote, wewe ndio mwenye taarifa kuliko sisi wote, toka nje na kufukuza vikao vitatu. Kabla ya kutoka akasema, mheshimiwa, umefanya kosa, usingenifukuza. Akasema, wewe kama nani bwana wewe? Akasema, mimi nikirudi wewe hautakuwa unaongea na hautaongea mpaka temu hii inaisha yote ya ubunge. Huyu akasema, wewe bwana, hiyo mikwara dua la kuku hilo. Hadi leo haongei, mwingine anaongea. Mwana wa Mungu ana uwezo wa kuumba hadi matatizo. Anakulazimisha unasema Yesu alikuwa na familia Kapernaumu. Mwana wa Mungu ana uwezo wa kulazimisha useme nchi inauzwa ili upigwe bano. Mwana wa Mungu ana uwezo wa kufanya. Mwana wa Mungu sio watu. Muulize jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu, ni Mkristo?
Najua ni Mkristo kwa sasa, ila unaelekea kuwa mwana. Mwana wa Mungu. Mwambie jirani yako mwana. Mwambie tumezaliwa mara ya pili ili tuwe watenda miujiza. Jambo la pili, kwa nini unapaswa kuwa mtenda miujiza? Yesu alishasema ishara zitafuatana na waaminio. Yaani wewe, ishara zitafuatana na waaminio. Sasa Yesu akishasema, wewe ni nani ubishane na Yesu sasa? Kazi yako unasema yes sir. Yaani sisi ni kama jeshi. Yesu akisema kitu unasema hivyo hivyo, hata kama sielewi utaelewa mbele kwa mbele. Yesu alishasema ishara zitafuatana na hao waaminio. Yesu alishasema, mimi ni nani nikatae sasa? Yesu alisema kwa jina lake tutatoa pepo, mbona nikithubutu huwa wanatoka? Sasa kwenye hili ndo nikatae? Mimi nakubali kila kitu alichosema Yesu. Yaani mimi moja ya vitu nimejifunza kwenye maisha hili, maisha yawe rahisi, amini kila alichosema Yesu, hata kama uelewi kitatokea, je, amini tu. Atarudi, amini atarudi, hata kama hujajua atarudi lini. Kama ambavyo walisema mtatoa pepo na tunatoa. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wanapona. Yaani wewe amini kila kitu alichosema Yesu. Kwa hiyo Yesu alisema ishara zitafuatana, sio zitaombwa, sio zitafungiwa, sio zitatengenezewa mikakati ya kuja, zitafuatana, zitaambatana na hao waaminio. Imagine hapo ulipokaa miujiza yote unayoitafuta iko duniani hadi ya kuwapa wengine. Ila sasa cha ajabu wewe una matatizo yanayohitaji miujiza. Kwa sababu hujui kwamba ulipokaa kila ulipo kuna miujiza. You are surrounded with signs and wonders. Ila kutokuwa na hiyo awareness ni tatizo kubwa kuliko matatizo ulionayo. Mimi kila ninapokuwa, yani hata ningekwenda kuzimu nitafanya miujiza. Kwa sababu ishara zinafuatana. Si mimi sio muamini au? Mimi nikifika kule nikakuta roho ya ulemavu inapata miguu. Nikienda kokote miujiza lazima itokee, kwa sababu mimi nilipo miujiza, mimi na miujiza damu damu. Ishara zinafuatana na mimi. Yaani ndio maana niko hapa, hata nisingesema Baba katika jina la Yesu leo ponya. Yaani ili mradi unataka kupona njoo. Ishara ninazo tayari. Hizo hazihitaji maombi ya leo. Tayari Yesu alishasema zitafuatana na mimi. Mimi ni nani bishana na Bwana? Zilishatengenezewa utaratibu wa kunifuata tangu miaka zaidi ya 2024 iliyopita. Ili mradi tu register uwe muamini. Alafu baada ya hapo ishara zinafuata. Kama ambavyo unasema ukiwa rais convoy inakufuata. Sio wewe unaita. Rais nataka kutoka, subiri kidogo protocol afanye kazi. Sio unawaambia jipange hivi, wao wenyewe ndio wanajipanga kwa sababu mheshimiwa anataka. Ndivyo ilivyo hata kwenye wokovu. Ukiokoka tu ishara zinajipanga. Zinasubiri komandi. Leo huyu aone, huyu apone, pepo atoke. Ishara zinajipanga. My God, my God. Ila watu hapa hawezi kuamini, wakamwambia mtumishi anarahisisha mambo sana. Yesu mwenyewe alisema nira yake ni laini. Wewe tu unajaribu kuifanya. Wewe unabishana na Yesu sasa. Yesu anasema nira yake ni laini. Wewe unajaribu kuyafanya mambo magumu, wewe sio Yesu. Ha. Hebu tusome hiyo Marko 16, 17 hadi 20. Maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Alafu kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa. Tena wataweka mikono, sio wataomba, wataweka alafu wakae kimya. Yaani mgonjwa anaumwa ugonjwa gani? Sihitaji kujua hata ugonjwa. Unataka kupona dada? Nataka. Tuonane. Yaani wewe endelea kula hata Big G. Alafu ukitoa unamwambia vipi? Wataweka, sio wataombea. Sisi kwa sababu ya woga na hofu ndio naweka na maombi, Baba, mwanao huyu. Ni woga ule, wala sio utaratibu. Utaratibu ni kuweka mikono alafu kae zako kimya, imradi wewe ni muamini. Hawaamini, yani watu Kristo amezoea matatizo. Yaani vitu vitokee kibabe babe, yani pale kuanguka chini akagaragara akapona. Watu wa Mungu, life is easy. Mimi nimefanya study ya wahubiri wanaotumiwa na Mungu at least watatu. Nimemwangalia TB Joshua, nimemwangalia Pastor Chris Oyakhilome na nimemwangalia Prophet Emmanuel Makandiwa. Nimeangalia jamaa anafanya miujiza kirahisi sana.
Nafikiri mwanzoni nilikuwa nafikiri wana vipawa vya juu, yani wale wanaishigi na Mungu. Baadaye nikagundua hata mimi naishigi na Mungu. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Watu hawaamini. Hawaamini mpaka nitaje maandiko. Ndio walau maandiko sasa, ndio wanakubali. Kumbe hadi mimi nipo na wewe upo. Biblia inasemaje? Mathayo 28 mstari wa 20. Tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi ukamilifu. Kwa mimi na Yesu wapi na wapi yaani ukiniona mimi nimemuona Yesu barabarani. Siku zote. Hadi siku ambayo sina hela Yesu yupo. Siku ambayo sijisikii furaha, siku ambayo sijisikii kuomba, Yesu yupo. Yuko na mimi siku hadi mpaka siku atakapo manifest kwenye uhalisia ili twende mbinguni. Hakuna siku uwepo wa Mungu umepungua kwangu. Uanzie wapi? Yesu alishanipa guarantee. Yuko na mimi siku. Ni wewe tu. Ndio maana unaweza ukatenda dhambi kwa sababu unajua uko peke yako. Sisi wengine tumeshaacha hadi kutenda dhambi kwa sababu tunajua kila muda Yesu yupo. Na sio yuko mbinguni ananiangalia, aniangalizii mbali. Yuko hapa. Kwa hiyo nikienda guest, mimi na Yesu tumeingia guest. Yesu anaangalia show ya bure. Kwa hiyo sasa ukikaa chini ukawaza Yesu na uzuri wake, unaona ulivyofara, unaacha dhambi tu. Ila wewe kwa sababu una huo ufahamu unawaza jehanamu tu na motoni nitatubu kabla sijafa. Mambo ya ajabu tu ya utoto. Mwambie jirani yako amka. Yesu alisema kwa maana pale nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo. Sasa kila ilimradi mimi ni mtumishi wake na najifahamu. Maana yake hata kama simuoni, yani najua kabisa siwezi kuwa mahali ambako Yesu hayupo. Alipo ndipo nilipo. Kama uamini hiyo. Efeso sura ya 2 mstari wa 8, mstari wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Maandiko hayajawahi kusema kwamba tulipoketishwa alafu tukawa tunatolewa, baada ya muda unaondolewa, unawekwa nje kidogo, unarudishwa. Tukaketishwa pamoja juu sana katika ulimwengu. Ingawa mwili langu linapatikana Bongo, ila roho yangu inaishi pamoja naye. Yaani mimi halisi, mimi OG ambaye hujawahi kuniona. Hapa kuna kasha langu ndo inanizungusha zungusha, unaniona natembea na kuja hapa na kwenda kule naombea yule. Hilo ni kasha. Huyo sio mimi. Mimi hakuna ambaye amewahi kuniona. Mimi nayeongea hakuna anayenifahamu. Mimi wa ndani sio huyu wa nje. Ndio maana naweza kusema leo nimeamka mkono unaniuma. Mkono wangu hauko vizuri. Wewe unasema mkono wako ni nani? Maana yako sio mkono, sio? Huyo sasa, huyo ndo mimi. Huyo ndo huyo, huyo ndo wewe. Yeye anasema yani siku hizi kiu ya maombi imekata. Huyo ndo wewe sasa. Huyo wa ndani anayelalamika kwamba siku hizi kuna maombi hayaoni. Ila sasa wewe unafikiri wewe ni huyu wa nje asiyetaka kuomba, anayependa kulala. Wewe na huyu ni watu wawili tofauti. Mmoja anayempenda Mungu anapenda asimkosee, huyo ndo wewe. Huyu wa nje anayejaribu kulazimisha umkosee Mungu, huyo sio wewe. Ukimwelekeza huyu ambaye sio wewe, atakuwa wewe. Alafu wewe utakufa. Biblia inasema kwa maana mkiufuata mwili mwataka kufa. Mwili ukianza kufanya kazi kuliko roho, you are dead though you are existing. Kwa nje ni kama alipo marehemu alikuwa anatembea tembea mpaka pale tulipoona amekufa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa ishara zinafuatana na watu gani eti? Muulize jirani yako, unaamini wewe? Unaamini Yesu alikuja? Unaamini alikufa? Unaamini alifufuka? Unaamini amekufa ili uhesabiwe haki? Unaamini jina lako ameliandika kwenye kitabu cha uzima? Unaamini akirudi hata sasa hivi unakwenda? Kama unaamini yote, wewe si muamini sasa. Wewe ndio huyo mtu ambaye miujiza inaishi naye jirani hapa. Ila sasa nikupe siri, kama ambavyo mtu anaweza akawa na umeme nyumbani kwake na akakaa bila kunufaika nao, ndivyo walivyo waamini wengi. Mfano, mtu ameingiziwa umeme na TANESCO, kila kitu kipo vizuri, soketi manini, alafu yeye anajua kazi ya umeme ni kuwasha taa. Simu ikiishiwa chaji atapeleka wanakochaji kwa hela, sio kwa sababu nyumbani kwake hakuna socket. Hajui kazi kubwa ya inayohitajika kwenye mwili wa Kristo. Niwape siri, sio kupewa unabii au kuambiwa matatizo yako. Kazi kubwa ni kufundishwa neno.
Ili ujue nini unacho ambacho hujawahi kutumia. Yaani huo ndo ugonjwa mkubwa. Ndio maana Yesu alisema endeni ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi, sio mkawatabirie matatizo yao. Kutabiri ni vizuri, lakini jambo la kwanza wafundishe hawa wajinga. Ujinga ukiisha wataoperate kwa viwango vya juu. Sasa ndivyo ilivyo kama mtu ambaye ana nyumba yenye kila kitu. Umeme unaweza kusukuma TV, ukasukuma fridge, ukasukuma microwave, ukasukuma pasi, ukasukuma kila kitu ndani mle. Ila sasa cha ajabu yeye akitaka kupasha kiporo anakwenda tena kuwasha kuni nje. Ila microwave ipo. Hajui kwamba unaminya tu ukutani tu. Hajui, ni mjinga. Yaani shida sio vitendea kazi, shida ni ujinga kuhusu tulicho nacho. Hivi unajua Roho Mtakatifu uliye naye ni ndo master wa miujiza. Roho wa Mungu ndo yuko nyuma ya miujiza. Yaani ukiona tunaombea mtu anapona, anasema nimepona. He, nilikuwa siwezi kuinama sasa nainama. He, jamani jamani siamini. Wewe unafikiri ni jamaa wana maajabu hawa. Yaani Mungu aliwatengeneza kimaalum, yani ni jibu la ulimwengu hawa. Hakuna kitu. Wao wameelewa walichonacho mpaka wamefika hatua wanagawia wengine. Basi kuna cha ajabu. Mwambie jirani yako wewe ni msambaza uzima. Mwambie ukitoka hapa wagonjwa wanapaswa waishe mtaani, sio uongezeke kwenye orodha ya wagonjwa. Haya, sikiliza sasa. Tunapoongelea waaminio tunaongelea mambo makuu matatu. Yesu alisema ishara hizi zitafuatana na hao. Maana ya kwanza, waaminio ni waliookoka. Sasa maandiko yanasema aaminie na kubatizwa hata okoka. Huwezi ukaokoka bila kuamini, si ndio? Kwa moyo mtu na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa moyo mtu uamini. Kwa waaminio, maana ya kwanza ni waliookoka. Swali linalokuja, umeokoka? Hata kama hujaokoka basi usiku wa leo si utaokoka? At least tufanye hivi. Kama una uhakika wa wokovu wako basi leo tutauanzisha. Waaminio maana ya kwanza ni waliookoka. Maana ya pili ni waaminio ya kwamba alichosema Yesu ni ukweli. Hapo ndo shida pia nyingine ilipo. Unaweza kama muamini unayeamini Yesu ila uamini alichosema. Yesu alisema hivi, ishara hizi zitafuatana na hao. Unapaswa kukubali huo ukweli sasa, yani uamini kwamba Yesu hawezi kuwa amesema kitu ambacho hakipo. Maana ya pili ya waaminio ni wale wanaoamini alichosema Yesu, hata kama akili inakataa, hata kama mazingira ni kama yanakuonyesha wewe hivi, wewe kabisa uponye wagonjwa kabisa, wewe kabisa utoe pepo kabisa, ukimbize mizimu ya koo za watu, vuje madhabahu, yani wewe kabisa. Yani anamwambia ndio mimi. Yesu alisema mimi ni nani nikatae? Ni kama ambavyo mtu anatangazwa na Mheshimiwa Rais, kuanzia leo DC wa Ilala ni fulani fulani. Yani hata kama hakuna training unayo, siku umetangazwa tayari wewe ni Mheshimiwa DC. Watu wanasema hana uwezo, hana sifa, rais amejichanganya hapo. Rais anasema nimeshajichanganya sasa. Sasa ndivyo ilivyo kwa habari ya Yesu. Yaani Yesu ameshajichanganya, amesema hadi wewe unaweza ukafuatwa na ishara na ajabu na miujiza kila mahali. Yaani wewe mtu akikuona ameona duka la miujiza tayari. Yesu ameshajichanganya, ameshatoa hilo tamko. Amini hilo tamko. Yesu si bingwa kuliko Mheshimiwa Rais bwana. Mheshimiwa Rais akisema, yani akikosea kwenye majina akataja jina ambalo sio lenyewe likasoma na mtu ambaye hajaenda shule, ndio mteule wa rais hivyo. Baadaye watasema tumetengua uteuzi huo, tutampangia kazi nyingine. Ila baada ya kujirekebisha, ila walipotangaza kuanzia wakati wao wameonja kwamba ni mkuu wa mkoa ambaye hajafika hata ofisini. Kwenye rekodi unaingia, umewahi kuwa mkuu wa mkoa kwa sekunde kadhaa au dakika kadhaa. Unanielewa? Kwa waaminio, maana ya kwanza ni waliookoka, maana ya pili ni wanaoamini ya kwamba alichosema Yesu ni kweli. Yesu alisema ishara zitakufuata. Wherever you are walking, the signs shall follow you. Ukiwa unaomba, the signs shall follow you. Ukiwa unatamka na kudeclare vitu vitokee, the signs are following you. You are not ordinary. Dini ndio imekudumaza. Dini imetengeneza hadi vikundi vya maombi. Dini ni kitu hatari. Unasikia wana maombi wote watabaki. Nani si mwana maombi sasa hapa duniani? Hayupo. Nani si mwana maombi? Hebu nieleze nani ambaye ana maombi? Kuna mtu ambaye hahitaji kuomba? Kuna mtu ambaye hana mambo ambayo anapaswa kuyapeleka kwa Mungu? Sasa wana maombi wametokea wapi? Ni dini. Dini nakwambia mtumishi fulani akija umwambie akuwekee mikono.
Mtumishi fulani, kwani dini, watu wa Mungu, moja kati ya kazi ya spiritual camp ni kuondolea udini na kuingizia neno. Ukitoka hapo unaishi kwa neno, kwa sababu mtu hataishi kwa dini bali kwa kila neno tokalo kwenye kinywa cha Bwana. Kwa maana ya pili ya waaminio ni wanaoamini alichosema Yesu ni kweli. Mimi ninaamini mno ya kwamba ishara zinapaswa kunifuata. Ninapaswa nikiweka mikono juu ya mgonjwa nishangae imekuwaje hajapona. Yaani ushangao sio kupona. Inakuwaje hajapona? Yaani hivi ina maana neno la Mungu limechakachuliwa. Yaani ajabu si mtu akipona kwangu, mimi ni asipopona. Yaani au inawezekanaje? Ni sana mtu uwashe switch alafu umeme usiwake. Ni mawili. Aidha ni TANESCO amefanya miujiza au ruku imeisha au balbu imeungua. At least sio kosa langu. Mimi niweke mikono mtu asipone, ameshapona. Yesu atamaliza naye barabarani, kwani asipone? Wewe sasa nafikiri upako wa hivyo sina. Upako unaletwa na maarifa, watu wazuri wa Mungu. What you know is the level of the anointing you carry. Mnawekeza kwenye mifungo ila kwenye maarifa mmo kabisa yani. Unafunga sana tatu kavu ukitoka alafu matatizo yako pale pale. Maliza saba kavu ukitoka hapo hujui uanzie wapi. Huo muda wa saba kavu ungewekeza kusoma saba kavu za kusoma, ungekuwa mbali kuliko za kupiga kelele. Sasa simaanishi usiombe, maana Watanzania mchelewe kukata vipande. Sema hawa wahubiri ni wa kuangalia kwa umakini, na mimi ni controversial na najifahamu na unifanyi lolote. Mungu anijua kuliko wewe. Sasa nisikilize vizuri. Maana ya tatu ya waaminio ni waaminio kuwa wao ndio wahusika wa maneno haya ya Yesu. Nimesema maana ya kwanza ni waliookoka, maana ya pili ni wanaoamini Yesu alichosema ni ukweli. Si Yesu anasema ishara zitatufuata? Ni ukweli. Lakini maana ya tatu ya waaminio ni wanaoamini kwamba haya maandiko ya Marko sio kwa ajili ya wazungu, sio kwa ajili ya Musa Musa tu. Na waona mna comment pale mkimwona mtu wa Mungu anaweka shuhuda pale, Bwana ametembea, mnasema wow, this is powerful. Nini ta comment kwako this is powerful sasa? Mungu jamani, Mungu yupo. Nini tutasema kwenye page yako Mungu yupo? Utakuwa wewe ni commentator. Mtangazaji habari za wenzako. Usije ukafikiri Musa ameanza hivyo kuombea watu leo hivyo, yani kwamba kwa ujasiri anasema kuna mtu ana pressure hapa, njoo. Kuna kisukari, njoo. Wewe muulize. Muulizeni. Atakueleza ameanzaje. Atakwambia kuna wakati alikuwa anaogopa hata kuzungumzia magonjwa asije akaaibika. Anataka kuombea wagonjwa asipopona je? Kwa hiyo wote tumepita huko. Lakini kuna aina ya ufahamu ulianza kuingia ndani yake. Sasa hivi wala haogopi. Sasa hivi anaumia asipopata mgonjwa. Yaani kwamba hakuna pressure hata moja humu ndani. Yaani kisukari yoyote haimo humu, yoyote kabisa. Hakuna mtu anaishi kwa dawa humu ndani. Tumsaidie. Yaani anaumia, hiyo semina haijapendeza hata kama watu wameandika notes. Si ndio Musa? Lakini haikuanza hivyo. Ilikuja hatua kwa hatua. Alipokuwa akiwaangalia wenzake wanavyofanya na wanavyofanya na anajifunza, akisikia hiki anaunganisha, kumbe nilikuwa nakosea kadogo hivi, ndio kesho anakwenda anafanya rectification. Anarekebisha kidogo, anarekebisha, mwisho anaanza kuperfect ile gift. Kila mtu una kipawa cha kuponya. Hicho kipawa cha kuponya unajua kinaitwaje? Roho Mtakatifu. Kama unanena kwa lugha sasa, kama sio ile ya kuigiza, achana ile ya kuigiza ambayo kila mtu anaiweza. Naongelea kunena kwa lugha ambako unaweza kumaliza hata saa nzima na maneno hayakati. Kama hiyo unaiweza rafiki, sio ile, unajua kuna ile waimbaji wanatufanyia pale madhabahuni. Inua mikono yako juu sasa, lekatula, lekatula, lekatula. Siongelee hiyo. Alafu aliyekuambia lekatula, lekatula ametoka kuangalia picha za uchi. Hiyo siongelee hiyo mimi. Siongelee hiyo. Siongelee hiyo ambayo ukimaliza unatoka nje unakwenda kuchati, unaacha ibada inaenda. Siongelee hiyo. Naongelea yule ambaye anajua kabisa this is the spirit of God in me. Na wengi mko hapo, yani ni wengi kabisa, hata zaidi ya 100 ambao unajua kabisa I have the spirit of God. Ila cha ajabu nashangaa mbona maisha hayaendi, madeni ni mengi, shida ni nyingi. Nagundua huyu jamaa ni sawa na mtu ambaye amewekea hela benki alafu hakupewa taarifa. Wanakuja kumtoa kwenye nyumba ya makazi.
Alafu ni bilionea. Ndivyo tulivyo. Shida yetu sio kubwa, watu wa Mungu. Shida yetu sio impartation. Shida yetu kubwa ni knowledge. Hatujui tulicho nacho. Yaani sisi tunaamini kabisa TB Joshua angekuja Tanzania hapa, hii wagonjwa wangeinuka kweli kweli. Usichojua, kwani hujawahi kukaa chini ukajua TB Joshua anajua nini kinachomwaminisha kwamba kokote atakapotia kambi lazima vitu vitokee? Mtu kabisa anaandika International Healing and Deliverance Service. Yuko nchi ya wengine, sio madhabahuni kwake. Ila anaamini kabisa miujiza itatokea. Watu wanaleta mawheelchair alafu anakuambia now is the time for healing. Naona anaanza kuelekea kwa wagonjwa aliko. Anajiamini nini huyu? Ataibika. Anajua kitu. Anajua kitu. Yaani anajua kitu fulani ambacho kinampa ujasiri. Wasipopona ndo utashangaa. Sio wakipona utashangaa. Hicho ndo kitu ambacho unakosa wewe. Na yote nayasema ndo yanaanza kukijenga hicho kitu cha kujiamini. Ya kwanza umejua umezaliwa mara ya pili ili ufanyeje? Fanya miujiza. Wewe ni Yesu Junior. Imagine. Umeokolewa ili ufananishwe na nani? Na mwana wa Mungu. Yeye awe mzaliwa wa kwanza, wewe. Kwa hiyo pale ambako watamkosa Yesu wanasema Yesu angekuwa hapa na hii miujiza tunayosoma kwenye Biblia, tungeishi zama hizo. Tunaambia msiwaze. Niko hapa, mwamba huyu hapa. Haya mambo madogo ya kawaida, mambo ya familia haya tunayo kwenye familia yetu. Kama alivyo ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu huu. Ukiona una hofu na unapiga na kaandiko kama hako ka waraka wa kwanza Yohana 4:17 hii. Waraka wa kwanza Yohana 4:17 inasema kwa maana kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Sio ndivyo tutakavyokuwa siku ya mwisho, tutabadilishwa tufanane naye. Ndivyo tulivyo sasa hivi. Watu wanamuulizia Yesu, waambie aache kupoteza muda, niko hapa kwa niaba yake. Yesu alikuwa anajua, alisema aliyeniona mimi amemwona Baba, haina haja ya kuhangaika. Baba, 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 niko hapa. Na wewe, watu wakimtaka Yesu inabidi wakuone wewe representative. Wakinitazama waku unifinyange, unifinyange. Sikiliza, nimesema waaminio ina maana kuu tatu. Ya kwanza, waliookoka au waliomwamini Yesu na kuokolewa. Maana ya pili, wanaoamini kwamba Yesu alichosema kwenye hayo maandiko ya kwamba ishara zitatufuata ni kweli. Na maana ya tatu ni wanaoamini kwamba huo mgao unawahusu. Unajua, unaweza kusema haya yote Yesu aliyosema ni kweli. Yesu hawezi kusema uongo. Ila wewe je, sasa haya Mungu anajua kama nimo au simo. Unaona shida ilipo hapo? Lazima pia uamini ya kwamba mimi ni muhusika. Wanaposema ishara zitawafuata waaminio, waaminio ndo mimi mmoja wapo. Sijui kuhusu wenzangu, ila na wa kwanza kabisa kama hapa wote hakuna waaminio, mimi ndo huyo mwenyewe. Jiweke hivyo, amini hivyo. Hakuna wokovu uliopitiliza au wokovu uliochelewa, kwamba waliokaa na Yesu, waliokaa, mfano waliokaa siku ya Pentekoste wale ndo waaminio original. Sisi wengine miaka 2000 mbele huku utakuwa umechakachuliwa wokovu. Hakuna. Sisi wote ni waaminio. Roho wa Mungu ni yule yule aliyekufanya ukachukia dhambi, aliyekufanya usichukie, usifurahie uovu hata ukikosea, unajisikia kutubu na kugeuka. Mzee, una wokovu wa kweli ujue. Kwa hiyo ni ushahidi ya kwamba wewe ni mwamini. Kwani usiamini sasa? Mambo ni marahisi. Halafu kitu kingine ambacho kiko kwenye hayo maandiko, ukishaamini hayo yote matatu, hatua inayofuata uchukue hatua sasa za makusudi za kuanza kutenda yaliyoandikwa hapo. Tafuta pepo, toa. Tafuta wagonjwa, weka mikono. Tafuta nyoka, shika. Watashika nyoka, hujaiona hapo? Hapo sasa hata anashinda kushika mende, ashike nyoka. Watashika panya. Watashika mjusi. Sasa anza na mjusi basi, mdogo mdogo. Shika nzi. Yaani anaposema atashika nyoka, maana yake anaongelea deadly. Vitu ambavyo kikawaida vilipaswa vikuletee madhara au vilete madhara, unaweza ukavicontrol. Maana ya kushika nyoka ni kucontrol vitu ambavyo vina madhara, vitu ambavyo vingeathiri wengine. When you step there, you have the upper hand upon them.
Una mkono wa nguvu juu ya kila ambacho kingedhuru wengine. Ukifika mahali watu wasema, yaani nyumba hii hatulali, yani tushazoea mikesha. Unasema leo laleni, nipo hapa. Mtumishi, usiseme hivyo, sio rahisi. Asiyetaka kulala atoke nje. Umefika mshika nyoka. Mwambie jirani yako mshika nyoka. Mwambie watashika nyoka. Unajua tofauti ya Adamu na wewe? Adamu na mke wako waliambiwa watagongwa na nyoka. Wewe sasa umeupdate. Utashika nyoka. Karabo shataria. Muulize jirani yako, mwambie unagongwa na nyoka, unashika nyoka. Kwa lugha nyepesi, nyoka ndio kiumbe hatari kwa mujibu wa Biblia. Wanaposema watashika nyoka, pia maana nyingine watamcontrol shetani. Umenielewa? Kila activity ya kishetani iko chini ya mkono wa mwamini. Ndio maana watashika nyoka. Ila wewe sasa, unajua shetani tusimchukulie kawaida. Wewe shetani ni mkongwe. Shetani ni wa kitambo. Yaani mpaka ibada zako siku hizi umeshaanza kufanya sifa na kuabudu kwa shetani. Unamsifu shetani. Ujui Biblia inavyosema, na Mungu wa amani atamseta Ibilisi. Sio chini ya miguu, sio chini ya miguu ya Yesu, chini ya miguu yenu. Upesi. Warumi 16:20. Mungu atamseta Ibilisi chini ya miguu ya nani eti? Miguu yangu. Sasa wewe unajua kuna madhabahu zingine usiangalie kwa giza ni giza. Ukikuta giza lolote uwe na kibatari unalifukuza. Uwe na njiti ya kiberiti, ni wewe tu uwe na determination. Giza ni giza na giza lolote linaogopa nuru bila kujali ni kubwa kiasi. Giza ni giza, hakuna giza superior, giza ni giza. The devil is the devil. Hakuna shetani wa mjini wala shambani. Hakuna shetani aliyesoma wala ambaye hajaenda Memgo. Shetani ni shetani. Na Biblia inasema utamshika. Watashika nyoka. Kwa maandiko nataka baada ya kuelewa utoke uende. Ule mstari wa 20 maandiko yanasema ndipo wale tenashara wakatoka. Go and take actions. Kuna mtu mmoja alioka kwenye mkutano wa Reinhard Bonnke, anaitwa David. David alikuwa ni mwenyeji wa huko Namibia. Bonnke alifanya mkutano wa Injili, watu wakaokoka. Enzi hizo Bonnke anaanza huduma, anafanyia kwenye eneo la wazi tu, sio viwanjani. Enzi hizo huduma haijawa kubwa. Watu wameokoka. Miongoni mwa waliookoka ni mtu anaitwa David. David hajui mambo mengi, ni mwenyeji wa ile nchi, ni kijana tu wa kawaida. Haya, baada ya kuokoka moyoni mwake akajisikia kabisa ajae na Roho Mtakatifu. Pale ujazo wa Roho Mtakatifu siku ya hawajaomba. Wakati watu wanaondoka, yeye akaamua kwenda njia ambayo mhubiri atapita. Enzi hizo barabara ni za shida, kwa hiyo anajua lazima atapitia hapa. Akakaa njiani. Kwa hiyo wakati Bonnke anatoka kule na gari lake, anamwona mtu anapunga mikono hivi, kama mtu anayeomba lift, ameziba barabara. Akamuuliza Roho Mtakatifu, nisimame sije akawa ni mhalifu au nimpelekee gari? Roho wa Bwana akasema simama, ni mtu mwema. Akasimama. Nini shida? Huyo akasema nimeokoka leo kwenye mkutano ila sijanena kwa lugha, nataka kunena kwa lugha. Roho wa Bwana akasema shuka, mwekee mikono. Wewe una njaa, wewe umekaa miaka mingi, miaka 7 ya wokovu na unawashangaa wanaonena. Yaani ukifika muda wa maombi unakuwa unaangalia, dada naye na kamasi zake. Alafu na spiritual camp umekuja na unataka uondoke bila roho. Sasa ulikuja kufanya nini? Si ungelala tu mwenzetu. Maana maisha yamekushinda, mambo ya roho nayo yataki, na kambi yenyewe ni ya kiroho. Umesahau, inaitwa spiritual camp, sio inaitwa vacation. Yaani usipoondoka umejaa roho hapa. Leo ikupite, kesho ikupite, Jumapili ikupite, yaani urudi kabisa unaongea Kinyakyusa tu na Kihaya na Kizungu. Dear Lord. Here is your daughter. Hai! Umesahau ukweli kwamba anenaye kwa lugha huongea mambo ya siri na Mungu. Hai, unamisi kitu kikubwa. Anenaye kwa lugha huongea mambo ya siri na Mungu.
Yaani tule tumbwembwe twako yeah, your daughter is grateful. Yaani Mungu anacheka sasa kajinga, kuna njia ya kuongea hayo. Zelebro Katalia. Mwangalie Slay Queen mmoja, mwambie wewe usipojaa roho. Mwambie wewe jaa roho, acha ujinga. Wewe umekaa hapa, kijana amekupanga, kijana anakudanganya na mahusiano yasiyoelekea kokote. Tayari kuna mtu ameshamlipia hadi mahari hujui, kwa sababu wewe ni wa kimwili. Wewe sio wa kiroho, hata kuota ndoto uoti ndoto ukajua. Hata kwa ndoto ukamwambia nimeota unaoa mwingine. Ajiuliza aseme amejuaje? Hata ndoto uoti. Wewe ni wa mwilini mno, ukiota unaota mbwa na ukimbiza tu. Yaani hata usingizi hauna faida na wewe. Usingizi ni njia ya kuondoa uchovu. Usingizi ni njia ya kuaccess mambo ambayo kikawaida usingeyajua. Yaani kabisa mtu anakudanganya kabisa, anakuchanganya na best friend wako. Huna taarifa. Unakuja kusema yaani nimeumia moyo sana. Yaani mimi sikujua. Yaani sikuelewa kabisa wanaume ni mbwa. Wewe ni nini sasa? Yaani sio tukuite nini? Maana wewe sasa hata mbwa hufai kuwa mbwa. Kama mbwa amekudanganya. Unaweza ukaelewa wewe ni nini. Inawezekana wewe ni mfupa. Tumekuja kambini kwa ajili ya haya. Yeah. Uondoke hapa bila kuwa kiroho itakuwa aibu sana. Kwa hiyo hizo ni maana tatu za waaminio, lakini nikasema ishara hazitokei mpaka watu waende. Maandiko yanasema mstari wa 20 sasa, Marko 16, ndipo wale tenashara wakafanyaje? Wakatoka, wakahubiri kote kote. Alafu Mungu akathibitisha neno lao kwa nini? Kwa ishara zilizoambatana nao. Mungu afanyi kitu mpaka umefanya. Mungu afanyi kitu mpaka umefanya kitu. Utaratibu ni kwamba utakalolifunga ndilo na yeye anafunga. Ukiliacha na yeye anasema ametaka bado, hajaona matatizo bado, ameridhika. Tumwache mwenzetu anafurahia. Utaratibu wa Mungu ni kwamba whatever you don't want to experience, don't watch. Usiotaka kukiishi usikitazame. Usiotaka kiwe kawaida ya maisha yako kizuie. Ndio maana maandiko yanasema mpingeni shetani, ila mchekeni shetani naye ataishi na wewe. Mpinge. Kuna vitu ukikaa tu unasema mimi yani kuumwa, unajua tumevaa mwili, tusijitetee sana. Unajua tumevaa mwili, vitu vingine hata Mungu mwenyewe ajua, hatujua tu dhaifu, dua hatasikia. Hiyo ni tenzi ya mtu, sio neno. Ni mtu mmoja ufahamu wake uliishia hapo, akasema hakujua ingawa shetani hatani. Ndio kiwango cha ufahamu alichokuwa nacho wakati anatunga tenzi. Na wewe ichukue shetani akutese naye, mshirikiane maumivu. Tofauti yangu na huyo, mimi najua kabisa nikija kokote shetani anasaga meno, limekuja na hapa. Kuna watu watatoka kwenye vifungo. Aya, nimekoseaje hesabu mimi? Ila wewe usimchokoze shetani. Vita, usitafute vita ambayo hujui. We, Biblia inasema nimewapa amri ya kukanyaga, sio ya kucheka cheka, sio ya kushikana mieleka. Kukanyaga, kuna wakanyagwa na kuna wakanyagaji tuko hapa. Ya kukanyaga nyoka na nguvu zote, sio baadhi. Sasa kama nguvu zote, kuna usiingilie vita ambayo haikuhusu. Kwani hiyo vita si ndio hizo nguvu zenyewe au? Mimi hakuna vita ambayo siwezi kuingilia. Yaani mimi naanzisha vita ambayo hata sijui. Si nimeambiwa nikanyage nyoka, nikanyage nge, nikanyage nguvu zote, halafu hawaruhusiwi kunidhuru. Unaona uzuri wa vita ili ya upande mmoja. Ni kama unacheza na mtu umemfunga miguu. Haruhusiwi kukaba. Unafunga hata kusema nafunga goli 100 kwa sifuri. Ni wewe unaamua tu ushindi. What a one-sided game. Hiyo ni Luka 19 ngapi? Luka 10:19. Mungu ametupendelea kwenye vita hii ya kiroho. Sisi ndo tunambugiza shetani, haruhusiwi kurudisha. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga.
Nyoka na nge, halafu na nguvu zote, wala kuna kitu chochote. Hapo utasikia, unajua baada ya kambi ile nilipata mashambulizi sana. Malipizi yalitoka, yalianzia wapi? Yaani wewe ina maana wewe ni special sana. Shetani mpaka hangaika. Ila watu bwana, watu wana mbwembwe. Yaani pale baada ya kutoka biashara ikafa, baada mtoto wangu mwingine akawa mweu, yani mwingine akafukuzwa shule, yani ni malipizi, yani tusimame kinyume na roho za malipizi. Roho za malipizi zenyewe zinajua zikijichanganya, zikayakanyaga mimi na wao. Ole wao wakutwe na Bwana Pepsi. Mimi ndo Bwana Pepsi. Wewe. Ila wewe usivyojua ukweli wa neno kuhusu wewe, ndivyo shetani anavyosikia raha. Yaani anajua kabisa, hawa jamaa wakimaliza maombi yao lazima waombe pia na roho za malipizi. Alishajiandaa kwa mashambulizi. Walipiga na wakasema, Baba asante kwa kutupa ushindi. Ushindi uko upande wetu. Alafu akasema, usisahau kuomba zaidi ya roho za malipizi. Wanawafufua waliowaua. Wakristo. Yaani watu imara sana. Na huwa anakufufua kwa wakati mmoja. Ila maandiko yanasema, and nothing by any means shall be able to harm you. Nothing by any. Hata akibadilisha format, umewapiga kwenye maombi hawezi kuhamia dukani. By any means. Hiyo si ni any means ya. Hawaruhusiwi kuja kwenye ndoa, hiyo ni any means. Yaani njia yote atakayojaribu kutumia ni hairuhusiwi. Prohibited. Imagine. Ila sasa kwa sababu hujui. Unajua silete mchezo. Mtu mmoja alikata mti wakati unaanguka naye akaanguka. Aya, akaanguka. Ili iweje sasa? Unajua ukisikia tunaongea hivi unaweza kusema, jamaa anaongea. Haya ni mambo halisi. Mimi nina miaka 8, huu ni mwaka wa 8 wa kuchunga kanisa na kusimamia makanisa 22 sasa. Katika miaka yangu 34 ya ubinadamu. Ukiondoa mimi si ndani sio mtu, ndani ni mwana wa Mungu. Nje ni binadamu mwenye miaka 34. Kwa kama ni shetani namfahamu na rangi zote. Kila mtu niliyemfungua mapepo alikwenda kuripoti. Nani kahusika? Kabigumila. Na nani yule mchungaji mwingine aliwatoa pale? Na nani? Mwanafunzi wa Kabigumila. Kwa kama mimi ningekuwa na kesi, mimi na kesi za maelfu. Lakini huwezi kunikuta kila muda nakataa, najifunika damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanifahamu. Sihitaji kujifunika, nimenunuliwa kwa thamani, si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala si kwa dhahabu, kwa damu kama ya mwanakondoo, yani damu yake Kristo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. That knowledge. Mimi nimeshanunuliwa, akitaka kunigusa atapigana na mnunuzi. Hai, ni vita yangu kwani? Uliwahi kuona bidhaa inajitetea? Nimeuzwa mimi mpaka atakaposema vinginevyo. Kuanzia sasa Yesu nakataa. Narudi uraia, narudi dukani, narudi sokoni. Nishauzwa. Atakayetaka bifu aanzishe vita. Halafu ufalme nilionunuliwa nao sasa utakavyo wachakaza wale ndugu, na wapende hata kuwagombeza. Ni watu wastaarabu, wanaelewa kabisa huyu ashakwenda mbali huko, achana naye. Ila wewe sasa unaishi kana kwamba anytime unaweza ukaingia kwenye ufalme wa Mungu akakuchukua, akakutandika viboko afu akakurudisha. Ujinga ndo mtaji mkubwa wa shetani. Mwambie jirani yako, ujinga ndo mtaji mkubwa wa shetani. Mwambie tena. Mimi nimefika mahali mpaka natajaga mavitu mpaka mtu anasema, ha, mtumishi jamani, hiyo haipo kwenye Biblia. Yaani kwa mfano naweza nikasema siwezi kuhusika na ajali yoyote. Hapa nilipo mimi mpaka Yesu anarudi. Siwezi kupata ajali ya hata kujikwaa mguu kwenye jiwe. Siwezi kupata ajali ya gari. Siwezi kupata ajali ya moto, siwezi kupata ajali ya ndege, ya pikipiki au ya nini. Ikitokea pikipiki inabidi nikamsaidia tuliyemgonga. Sio mimi ndo nitolewe hapa kwenda kupata POP. Haiwezekani. Mimi kabisa kabisa Jumapili nahubiri nikiwa hivi. Mkono mmoja umening'inia. Haieleweki hata, ni future impossible tense. Yaani haingii hata akilini, yaani haiwezi. Ila wewe sasa unajua ni majaribu. Ni maisha haya. Kila unajua hata Ayubu alipitia. Mimi sio Ayubu mzee. Mimi ni mtu tofauti.
This is how you must handle your life. Usiache maisha yakapelekeshwa na mhubiri au mawazo ya mtu fulani. Take the word and live the word. Chukua neno na liishi. Biblia inasema atakuagizia malaika zake. Ajali ndogo kabisa ambayo wanapaswa waizuie ni usijikwae mguu kwenye jiwe. Sembuse ya ndege. Hujasikia vizuri. Zaburi ya 91 mstari wa 10 na hadi wa 11 anasema kwa maana atakuagizia malaika watakulinda katika njia zako ngapi? Zote. Usije ukajikwaa hata mguu kwenye jiwe. Yaani kiwango cha chini cha kuanzia cha ajali ambayo inapaswa kuzuiliwa ni sembuse kwenye ndege. Askofu afariki kwenye ndege, mimi we nitakuwa ukikagua kwenye mavumbi pale unaniona mwamba huyu anatoka kama Terminator. We malaika wataelezaje? Kama ajali ya chini kabisa ya kujikwaa mguu hairuhusiwi, ya kufia kwenye ndege kabisa haipo hiyo. Kwa nini? Alafu cha pili, kwa nini ndege ianguke siku niliyopanda mimi? Yaani siku zote nilizokaa kimya, inayo imekaa kimya. Siku niliyopanda na inajisikia kuanguka, haiwezekani. Utaratibu umeanzia wapi? Hakuna ndege nyingine zitasafiri siku hiyo na zitarudi salama. Kwa nini sio kwamba hii ambayo ilipaswa kupanda ndio ihamishiwe huku? Mtumishi huo ni ubinafsi. Sasa si kwa si imani. Kwa imani waliokoka na makali ya upanga. Kwa imani waliokoka na makali ya upanga. Waebrania 11 hiyo mnaifahamu. Kwa imani Enoko aliondolewa ili asije akaona mauti. Kumbe kuna imani ya kuondolewa. Wazee, kifo kina watu ambao kikifika anasema halikuwa hapa hapa, yani umemkosa kidogo, yani ndo mimi. Imani ya kuondolewa ili nisipate mauti. Ile iko kwenye Biblia, unajua hiyo ni Waebrania 11:5. Ila ujui unasema ni Enoko, ila Enoko alipata bahati. Bwana alimuondoa asione mauti. Yaani akina Enoko not special sana. Chochote ambacho Mungu amewahi kumfanyia yeyote, anaweza akamfanyia mwingine. Yaani aliyoandikwa ni kuonesha hizo ni provisions za kawaida kwenye ufalme. Hivyo ndivyo tunavyosoma Biblia watu mliokuja kempu. Nje ya hapo, maisha ni magumu rafiki. Utakufa kama wafavyo wengine. Mtumishi wa Mungu, unajua kila sukari sana. Sukari, matunda, mara nini, mangano, si nini. Yaani utakufa kabisa, moyo sijui utaacha kufanya kazi. Mbona naona kabisa kuna majitu ni mapagani. Linavuta sigara, linakunywa na pombe, ni lizinzi, halafu linapiga mke. Yaani halina faida yoyote, ila ina miaka 82 sasa na linakula sukari tangu lilipopata akili. Linakunywa soda, linakunywa kila kitu. Halafu mimi ndo naambiwa diet, mtu wa Mungu. Tusitaniane. Yaani hiyo sio habari njema kwangu hata kidogo. Mimi nikiacha ninataka mwenyewe. Ila sio kwa sababu Dr. Janabi amesema. Hey. We, baba yangu ni mzee ana miaka 74. Anakunywa soda hata 3 4, hana hata sukari ya bahati mbaya. Baba anaweza kunywa soda 4 kwa siku, inabidi tumwambie baba, baba, baba basi. Hana sukari, hana pressure. Mzee wa miaka 70. Sasa mimi kijana 34 ndo niumwe sukari. Ili iweje yani? Napata nini nikiumwa sukari? Mtumishi usiseme hivyo, ndio nishasema. Nilazimisha niseme. Nikiongea ndo naweka vibao rohoni. Shamba hili haliuzwi, epuka matapeli. Mwambie jirani yako, a closed mouth is a closed destiny. Mwambie tena. Mwambie hiyo ni Zaburi 81:10. Unajua inasemaje? Fungua kinywa chako sana nami nitakijaza. Wewe sasa wewe si mtulivu, unaogopa wakisema siku hizi mambo ya kuolewa yamekuwa magumu, unasema Mungu atusaidie. Wewe usiseme hivyo. Sema hivi, hakuna maandiko yanasema hakuna atakayemkosa mwenzake. Siwezi kuwa na maziwa ambayo hatanyonyesha, na siwezi kunyonyesha mtoto nje ya ndoa. Sasa mtumishi unaongea nini? Naambia siongei, nazungumza ukawaida. Mimi Mimi nina uwezo wa kusaidia mtoto wa mtu. Si mimi ni msaidizi? Niko hapa kusaidia toto la mtu ambalo halijapatikana bado. Sio naongea hivi, Mungu akinijalia mwaka huu nikaolewa, nitatoa shukurani mimi. Yaani kama huruma fulani. Huruma wapi? Wewe ni msaidizi, kuna mjinga mmoja unapaswa kumsaidia mahali fulani. It's not, sio muujiza hata. Kuna jinga fulani alijakuona limekaa tu hapo. Ukianza kujielewa tu akili zinakuja, nahitaji msaada. Ukianza kuzungumza msaidizi niko hapo. Linajipata lenyewe. Kumbuka utaratibu ni huu. Alipokuwa akitabiri Ezekieli, mfupa ukatafuta mfupa mwenzake. Wakati hauongei mfupa hautafuti mfupa mwenzake. Wakati unasema umri unakwenda, tunamwangalia Bwana, ndio namna ambavyo mfupa unakimbia mfupa mwenzake. Mdomo wako ni hatari. Kama ulikupa uzima wa milele utashindwaje kukupa ndoa? Hujanisikia vizuri. Kama mdomo umekupa usajili mbinguni, jina lako likaandikwa, ushindwe kukupa ndoa? Ndoa kabisa ambayo hata wapagani wanapata. Tuendelee kidogo tena. Haya, jambo la tatu, Yesu alishasema kazi zote alizozifanya tutazifanya, naam, hata kubwa kuliko hizo. Hiyo ni sababu ya tatu kwa nini tufanye miujiza. Yesu alishasema kazi zote alizozifanya yeye, sisi tuliomwamini tutazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo. Chukua maneno marahisi kama haya, uhitaji ushahidi mwingi. Alichosema Yesu kwenye baadhi ya Biblia kimeandikwa hadi kwa wino mwekundu kabisa, kutofautisha maneno ya Yesu na maneno ya waganga njaa wengine. Samahani kwa kuwaita hivyo hao watu walioandika, ila maandiko yanataka kuonyesha tofauti ya mwenye mamlaka ya mwisho na raia waliopewa mamlaka na yeye. Biblia nyingine maandiko yote yanayohusu Yesu yameandikwa kwa wino mwekundu. Nimesema hivi, sababu ya tatu kwa nini ufanye miujiza ni kwa sababu Yesu alisema kazi zote alizozifanya yeye. Kazi ngapi? Kule nyuma kazi ngapi? Alizo sisi, naam, hata kubwa. Aha. Hiyo ni Yohana 14:12. Yohana 14:12. Ndugu zangu, amini neno la Mungu katika urahisi wake. Don't complicate the word. Neno la Mungu lina nguvu, hii hai, linajua nani amelielewa, nani amelikubali, nani amelipokea kama lilivyo kwa urahisi, na linaanza kufanya kazi. Yohana 12:14. Maandiko yanasema na amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi. Hajasema mtume, nabii, mwinjilisti. Yaani hata kama hana title, yaani hata huduma yake hajui. Yeye ili mradi awe ni yeye. Muulize jirani yako. Ukiwa unaelezewa na mtu mwingine anaweza akasema yeye kuhusu wewe. Yeyote ambaye anaweza akaelezewa na mtu mwingine alafu akasema yeye alisema eti miujiza atafanya yeye. Sasa yeye ndo wewe. Jiweke hapo. Yeye aniaminie mimi. Kazi? Yeye naye huyo yeye, ila yeye. Yeye ana mbwembwe kazi zote. Huyo yeye ndo mimi. Mwambie jirani yako huyo yeye ndo mimi. Kama ulikuwa hujamfahamu, walikuwa walijui jina langu wakati wanaandika Biblia, kwa hiyo ikabidi wamwandike yeye kwa sababu hawamjui yeye ndo nani. Mwambie mimi ndo huyo yeye. Yeah. Yeye aniaminie mimi. Dickson aniaminie mimi. Kazi zote nizifanyazo yeye naye atazifanya. Naam.